Ni saa 12 na nusu Afrika Mashariki, sawia na 11 na nusu Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Naam, wakazi wana matumaini wakati kundi la pili la wanajeshi wa Kenya likiwasili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongoza juhudi za kulinda amani katika jamhuri hiyo.
Na maelfu ya watu mashariki mwa Kongo wamekimbia mapigano kati ya wanajeshi na waasi wa M23 na kutafuta hifadhi katika kambi za wakimbizi. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema dozi ya kwanza ya chanjo mpya ya majaribio ya Ebola itatumwa Uganda wiki ijayo.
Since the outbreak began, the WHO Committee of External Experts has evaluated three candidate vaccines and agreed that all three should be included in the planned trial in Uganda.
Tangu mlipuko huo uanze, kamati ya wataalamu wa nje ya WHO imetathmini chanjo tatu za watahiniwa na kukubaliana kwamba zote tatu zijumuishwe katika jaribio lililopangwa nchini Uganda.
Maafisa wa Ukraine wasema Urusi imeipiga tena makombora katika miji kadhaa nchini humo.
This tragedy would never have happened but for Russia's needless invasion of Ukraine and its recent missile assaults against Ukraine's civilian infrastructure.
Na kufuatia mikasa kadhaa hivi karibuni ya majengo kuporomoka Nairobi, Kenya na viunga vyake, tunatathmini ni kwa nini majengo hayo yanaanguka kila uchao.
Leo hii katika michezo, Cristiano Ronaldo anasema alikuwa karibu kujiunga na Manchester City. Kulikoni? Na jumla ya mataifa 10 ya Kana Zone ya tatu ya wasili mjini Dar es Salaam kwa mashindano ya kuogelea. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji, muda ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia. Msomaji ni Martha Saranga. Mkataba unaoruhusu usafirishaji wa nafaka na mbolea za Ukraine katika Bahari Nyeusi umeongezewa siku 120 zaidi. Hatua hiyo imepongezwa na wapatanishi wawili, Uturuki na Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza kuwa Umoja wa Mataifa pia umejitolea kikamilifu kufanikisha mpango huo.
I want to express my deep commitment and the commitment of the UN to do everything possible for the smooth implementation of this agreement in Istanbul by the Joint Coordination Center, and also to remove the remaining obstacles to the unimpeded exports of Russian food and fertilizers essential to avoid a food crisis next year too.
Ninataka kueleza dhamira yangu haswa na dhamira ya Umoja wa Mataifa kufanya kila linalowezekana ili kuwa na utekelezaji mzuri wa makubaliano haya huko Istanbul na kituo cha uratibu wa pamoja, na pia kuondoa vizuizi ambavyo vimebaki kwa usafirishaji wa chakula na mbolea za Urusi ili kuepuka uhaba wa chakula mwaka ujao pia.
Afisa wa eneo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray anasema vikosi vya Eritrea vinafanya vitendo vya ukatili licha ya makubaliano ya hivi karibuni na Addis Ababa ya kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka 2. Msemaji wa kundi la TPLF Getachew Reda amesema vikosi vya Eritrea vinaua raia, kupora na kuharibu mali. Amesema wapiganaji wa Tigray hawataweka silaha zao chini hadi serikali ya Ethiopia ihakikishe imewaondoa Eritrea na vikosi vingine katika eneo hilo. Afisa Ethiopia amesema suala la Eritrea litatatuliwa hivi karibuni mara wanajeshi wa shirikisho watakapopelekwa katika maeneo ya mpakani mwa Tigray. Waziri wa fedha wa Uingereza Jeremy Hunt ameeleza bungeni jinsi serikali inavyopanga kufanya maboresho kuhusu fedha za umma katikati ya mdororo wa uchumi. Kauli yake inakuja ikiwa ni karibu miezi 2 baada ya bajeti ndogo ya mtangulizi wake kusababisha msukosuko kwenye masoko, huku viwango vya riba vikipanda na sarafu kushuka. Bwana Hunt leo ametangaza kuwa mamilioni ya watu watalazimika kulipa zaidi kodi.
I turn first to our decisions on tax.
Ninageukia kwanza uamuzi wetu kuhusu kodi.
I have tried to be fair by following two broad principles.
Nimejitahidi kutenda haki kwa kufuata kanuni kuu mbili. Ya kwanza, tuliwauliza wenye nacho zaidi kuchangia zaidi, na pili, tunaepuka ongezeko la kodi litakaloathiri ukuaji.
Firstly, we ask those with more to contribute more. And secondly, we avoid the tax rises that damage growth.
Ingawa maamuzi yangu leo yanasababisha ongezeko kubwa la kodi, hatujapandisha viwango vya ushuru na kodi, kwani asilimia ya pato la taifa itaongezeka kwa asilimia 1 tu katika miaka 5 ijayo.
Although my decisions today do lead to a substantial tax increase, we have not raised headline rates of taxation, and tax as a percentage of GDP will increase by just 1% over the next 5 years.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Mamlaka katika jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa Nigeria imethibitisha kifo cha kiongozi mkuu wa wanamgambo Kachala Gudau. Alisemekana kuhusika katika vitendo vya utekaji nyara kadhaa wa wanafunzi, wahamiaji na mauaji ya wale waliopinga kutekwa nyara. Msemaji wa serikali ya jimbo la Kaduna, Samuel Aruwan, amesema kuwa kiongozi huyo wa kikundi cha uhalifu alikuwa miongoni mwa watu wenye silaha waliouawa wakati wa operesheni ya kijeshi katika eneo hilo. Fatma Abdalla na taarifa.
Ameeleza kuwa Gachala Gesau aliongoza genge ambalo alitekeleza nalo vitendo vya utekaji nyara na mauaji katika baadhi ya maeneo ya jimbo hilo. Inasemekana kwamba kiongozi huyo aliongoza uvamizi katika kituo cha kijeshi karibu na msitu wa Konkami siku ya Jumapili, ambapo alipigwa risasi na wanajeshi huku wengi wa washambuliaji wakiuawa. Kando na utekaji nyara, kiongozi huyo wanamgambo anasemekana kujihusisha na kushambulia wanyama wa makazi ya wafugaji ambao aliwafanyia biashara ili kupata pesa za kununulia silaha za kisasa. Pia anadaiwa kujihusisha na uuzaji haramu wa dawa. Haya yanajiri huku jeshi la anga la Nigeria likisema kuwa limefanya mashambulizi ya anga dhidi ya genge la wahalifu katika maeneo kadhaa ndani ya jimbo la Kaduna na kuwaua wengi wao. Takriban miezi mitatu tu imesalia ili uchaguzi wa rais ufanyike nchini Nigeria. Vikosi vya usalama vinaonekana kuzidisha mashambulizi kwenye misitu inayoshukiwa kuwa ngome za magenge yanayomiliki silaha.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameuambia mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi wa Asia na Pacific APEC kwamba hatua ya serikali ya Burma kuwaachilia maelfu ya wafungwa ni hatua nzuri na adimu. Hata hivyo, alitahadharisha kuwa bado hakuna dalili kwamba Myanmar ina nia ya kujihusisha na jamii ya kimataifa. Msamaha huo wa kuadhimisha siku ya kitaifa ya Myanmar umewafanya watu kadhaa maarufu wa upinzani na raia wa kigeni kuachiliwa huru. Hawa ni pamoja na mwanaharakati wa demokrasia Maya Aye, balozi wa zamani wa Uingereza Vicky Bowman na Muaustralia Sean Turnell, mshauri wa zamani wa kiuchumi wa serikali iliyoondolewa ya Aung San Suu Kyi. Wawili hao sasa wameondolewa Myanmar. Jeshi lilichukua mamlaka mapema mwaka jana na kukomesha maandamano ya kuunga mkono demokrasia na kuwafunga waandamanaji. Na mama na dada wa mwandishi mashuhuri raia wa Misri ambaye ni mwanaharakati wa demokrasia aliyefungwa jela Alaa Abdel Fattah wanatazamiwa kumtembelea baadaye leo kwa mara ya kwanza tangu aache kunywa maji mapema mwezi huu. Siku ya Jumanne, familia ilipokea barua kutoka kwake ikisema kwamba alisitisha mgomo wa kula alioanza Aprili na angewaelekeza kila kitu kwenye ziara yao inayofuata ya kila mwezi. Bwana Abdel Fattah alikataa chakula kwa matumaini kwamba hatua hiyo ingemsaidia kutembelewa na wanadiplomasia wa Uingereza, ingawa hatua hiyo haikuruhusiwa. Muda mfupi kabla ya mamake Laila Saif kwenda gerezani, aliambia BBC kuwa alikuwa na hamu ya kujua ni kwa nini alisitisha mgomo wa kula. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Naam, unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye radio 1, Radio Free Africa Tanzania, Radio Muungano kule DRC, Voice of Karamoja nchini Uganda na Nyota FM nchini Kenya. Matangazo haya pia yanasikika kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Naam, mimi ni Regina Mziwanda na mwenzangu ni Roncliffe Odit.
Shukran sana Regina. Tuanzie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo siku chache zilizopita maelfu ya watu wamekimbia mapigano kati ya wanajeshi na waasi wa M23 na kutafuta hifadhi katika kambi za wakimbizi. Mojawapo ya kambi hizo iko nje kidogo ya mji wa Goma na kuna wasiwasi kwamba waasi wa M23 huenda wakaiteka kambi hiyo. Lakini sasa azma hiyo huenda ikazimwa na wanajeshi wa Kenya ambao ni sehemu ya jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kamanda wa jeshi hilo ameiambia BBC kuwa Goma haitaanguka. Kamanda Jeff Nyaga ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na mwandishi wa BBC Richard Kagoe. Ameanza kwa kuelezea ni vipi wanajitayarisha kukabiliana na waasi wanaoendeleza ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo.
Taendelea kufanya kazi na wanajeshi wengine ambao wako katika nchi hii. Tunazungumzia juu ya MONUSCO. Pia tutafanya kazi kwa ukaribu sana na watu wengine ambao wamekuja kupeana msaada ya kibinadamu katika taifa hili. Pia tukazungumzia tukasema ya kwamba operation zetu zote zitakuwa na banwa ndani ya nchi ya DRC kama vile marais wa nchi zote walivyoelekeza. Kwa hivyo sisi kama kikosi cha Afrika Mashariki tumejitolea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi na wanajeshi Wa Democratic Republic ya Congo.
Nam ni Kamanda Nyaga ambaye pia amehimiza ushirikiano zaidi wa kieneo katika kufanikisha zoezi hilo la kupata usalama na suluhu la kudumu kwa mzozo huo wa kiusalama.
Tunakubaliana ya kwamba nchi ya Kenya, Burundi, South Sudan, Uganda waweze kuleta wanajeshi katika Eastern DRC ili kuweza kuimarisha amani katika sehemu hiyo ambayo imeweza kuwa na matatizo makubwa kwa muda mrefu.
Naam, ni Kamanda Nyaga kama alivyosikika. Na hivi sasa basi, tukisalia hapo hapo nchini DRC, maelfu ya raia waliokimbia makazi yao huko Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamerejea katika kambi ya Kanyaruchinya siku moja baada ya kukimbia eneo hilo kufuatia uvumi wa kusonga mbele kwa waasi wa M23. Kwa sasa watu hao waliokimbia makazi yao wanafanya kazi ya kujenga upya makazi yao baada ya kuhama wakihofia maisha yao. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ameandaa taarifa ifuatayo.
Maelfu ya raia hao walioamua kurejea kampini, baadhi yao wakarabati upya makao yao na kupanga upya nafasi ndogo ndani ya kambi Kanyaruchinya kwa ajili ya watu wa familia zao. Na huko kwa huzuni wamejulisha pia kukimbia na kurejea kampini mwao imepelekea ongezeko maradufu ya shida, ikiwa ni pamoja na hema zao kuibwa, nyumba zao kubomolewa, kulala nje chini ya vyandarua.
Manyumba bamoya balikutana bashe balisha twala na vitu vya munyumba, bengine tumiti twe balikuwa najengesha bakakutana balisha ongola ongola bakatwala, balisha kosa bajengeshe nini hata kwa saa hii.
Sasa tena ililia usiku, tukasema bandugu tena tunataka kimbia, tukasema basi tulale tu, mapenzi ya Mungu, tukachunga mapenzi ya Mungu, tukaona kunakucha.
Hayo yakishuhudiwa, serikali ya Kongo DRC na jeshi lake likizidisha jitihada za kupambana na waasi limethibitisha kwamba licha ya hali hii ya mapambano inayopelekea shida kadhaa, watafanya kila juhudi za kuhakikisha kuwalinda raia wao, jambo ambalo watetezi wa haki za binadamu wamejulisha kwamba ikiwa serikali ya Kongo ina wajibu ya kuwalinda raia wake, lazima pia Umoja wa Mataifa uhakikishe kuwalinda raia bila kuegemea upande wowote ulimwenguni, kama alivyoeleza Kitalia Boshi Ndacho, mtetezi wa haki za vijana wilayani Nyiragongo.
Tunajiuliza kwamba kwa nini wakati huko Ukraine kunakuwa hiyo vita, ulimwengu mzima inakuwa inajiplaindre sana. Kwa sasa hapa Kongo nao kunakuwa vita na population inateseka sana. Tunaomba dunia ilamuke, hii mashirika ambayo yanasaidia binadamu waweze kuja wasaidie population hapa. Watu wanateseka sana, na hapa ambapo tuko tunaongea, mvua inataka kunyesha, hatujue watu watalala wapi.
Nao wanaojihusisha na misaada ulimwenguni wazungumziaje hali hii? Mercy Manyala ni mmoja wa wahusika wa mawasiliano katika shirika la Ocha mkoani Kivu Kaskazini.
Watu elfu wamekimbia makazi yao katika wilaya ya Nyiragongo. Tumeweza kusaidia katika kupeana maji masafi. Wakimbizi wanakimbilia katika mashule, makanisa, kunakuwa na msongamano mwingi.
Hayo yakijiri mkoani Kivu Kaskazini, maelfu ya raia mkoani Ituri, watu wawili wameuliwa na nyumba 17 kuchomwa moto kufuatia mzozo wa jamii Kinyabongo, ambapo pia mizozo ya ukabila imelazimisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao.
Tusonge mbele sasa katika taarifa nyingine. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema dozi ya kwanza ya chanjo mpya ya majaribio ya Ebola itatumwa Uganda wiki ijayo. Programu hiyo ya majaribio ya kimatibabu itapima kama dozi hiyo itakuwa na ufanisi dhidi ya Ebola ya Sudan. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Bali, Tedros amesema chanjo tatu tofauti zimetathminiwa na kamati ya wataalamu wa nje.
Tangu mlipuko huo uanze, serikali ya Uganda pamoja na watafiti, wafadhili, kampuni, mamlaka za kawaida na wataalamu wengine wamekuwa wakifanya kazi chini ya juhudi za kimataifa zinazoratibiwa na shirika la afya ulimwenguni WHO ili kuharakisha maendeleo na upelekaji wa chanjo kwa matumizi katika majaribio. Leo nina furaha kutangaza kwamba kamati ya wataalamu wa nje ya WHO imetathmini chanjo tatu za watahiniwa na kukubaliana kwamba zote tatu zijumuishwe katika jaribio lililopangwa nchini Uganda.
Ni sauti yake mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus. Mamlaka nchini Uganda imearifu kwamba wanaanza kufanikiwa katika juhudi zao za kudhibiti mlipuko wa sasa, lakini mkuu wa mpango wa dharura wa shirika la afya duniani Dr Mike Ryan anasema chanjo hiyo itakayofika Uganda itaharakisha juhudi za kumaliza mlipuko huo.
I dearly hope that this epidemic and this epidemic is controllable without vaccines.
Nina matumaini makubwa kwamba janga hili litaisha na janga hili linaweza kudhibitiwa bila chanjo.
It's clear that we can get to containment without vaccines, but it's also clear from the Congo experience, it's clear that we can get to containment without vaccines, that you can get to control much quicker using effective vaccines.
Ni wazi kwamba tunaweza kujizuia bila chanjo, lakini ni wazi pia kwamba kutokana na uzoefu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaweza kudhibiti haraka zaidi kwa kutumia chanjo zinazofaa, na hayo ndiyo majibu tunayohitaji kupata.
And they're the answers we need to get. Vaccines. And they're the answers we need to get.
Tunahitaji kuhakikisha kuwa chanjo hizi ni za ufanisi na kufanya kile wanachopaswa kufanya.
We need to ensure that these vaccines are efficacious and do what they're supposed to do.
Nam ni sauti yake Daktari Mike Ryan huyo wa shirika la afya duniani. Baadaye mwenzangu Regina Mziwanda atakuwa anaongea na mwanahabari wetu Roda Odhiambo ambaye amekita kambi nchini Uganda kutueleza tu hali ikoje wakati chanjo hii ikiwa inasubiriwa na kwa ujumla zoezi zima la kukabiliana na ugonjwa huu wa Ebola. Hii ni BBC.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Taarifa kuu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia jioni ya leo ni pamoja na maelfu ya watu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbia mapigano kati ya wanajeshi wa waasi wa M23 na kutafuta hifadhi katika kambi za wakimbizi. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema dozi ya kwanza ya chanjo mpya ya majaribio ya Ebola itatumwa nchini Uganda wiki ijayo. Nacho chama cha Republican kimepata viti vipatavyo 218 vinavyohitajika kwa wingi katika bunge la Congress wiki moja baada ya uchaguzi wa katikati ya muhula nchini Marekani. Hii ni BBC. Ni matangazo ya Dira ya Dunia. Kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana. Mwenzangu ni Roncliffe Odit, mimi ni Regina Mziwanda, na kufuatia taarifa kuu ya jioni ya leo juu ya yanayoendelea kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumezungumza mengi, lakini kwa sasa ili kufahamu zaidi kuhusu chanjo kuhusiana na ugonjwa wa Ebola, hasa kuhusiana na ugonjwa wa Ebola kule Uganda, majaribio ya awali yanatarajiwa kufanyika. Awali nimezungumza na mwandishi wetu wa afya Roda Odhiambo aliye nchini Uganda, ikiwa tunafahamu ni lini chanjo hii itaanza kufanyiwa majaribio nchini humo.
Sasa hivi haijulikani ni siku gani shirika la afya duniani WHO pamoja na taifa la Uganda wataweza kuanza trials hizi za chanjo ya Ebola, lakini kile ambacho wataalam hao walisema ni kuwa wiki ijayo nchi hiyo itaweza kupokea dozi kadhaa za chanjo tofauti za Ebola ambazo zitatumika katika trials ambazo zitafanywa siku za usoni au hivi karibuni.
Taarifa hii imepokelewaje nchini Uganda juu ya majaribio hayo ya chanjo ya Ebola?
Tukiangalia watu tofauti kama vile wafanyakazi wa afya na watu ambao wanatafuta wale ambao walikuwa karibu na watu ambao walipatikana na watu ambao walipatwa na ugonjwa huu wa Ebola wamefurahi kwa sababu tukiangalia aina ingine ya Ebola, kwa mfano ile Ebola ya Zaire, kuna chanjo na kuna dawa ambayo inaweza kupunguza idadi ya watu ambao wanaweza kupata ugonjwa huo wa Ebola. Lakini ukiangalia ugonjwa huu wa aina hii ya Ebola ambayo ni ya Sudan, haina dawa na haina chanjo ambayo inaweza kupunguza watu kupata ugonjwa huu. Kwa hivyo wana matumaini kuwa ingawa chanjo hii haijatumika mahali popote, lakini kulingana na ile utafiti ambayo shirika la afya duniani imepokea kutoka kwa wataalam tofauti, chanjo ilionyesha kuwa inaweza kutumika. Kwa sasa wanataka kujua kama ikitumika kwa binadamu itafanya kazi na kupunguza chances za mtu kupata ugonjwa huu wa Ebola, basi ndio ile ambayo wataweza kuangalia.
Chanjo hii itakuwa na uzito kiasi gani ukizingatia athari ambazo mpaka sasa zimeshuhudiwa nchini humo kutokana na kuendelea kusambaa kwa virusi hivyo vya Ebola?
Itasaidia pakubwa ikianza kutolewa kwa districts 9 ambazo kwa sasa tunaona ugonjwa huu wa Ebola unaendelea kusambaa, lakini kile ambacho wataalam wanasema sasa hivi tukiangalia wale watu ambao wamepatwa na ugonjwa huu na wale watu ambao wamefariki kutokana na Ebola, idadi ya watu inaendelea kupungua, wakizingatia kile ambacho wataalam wa afya wamekuwa wakiambia raia katika hizi districts tofauti kuwa kama walikaribia mtu ambaye alikuwa na Ebola waweze kufika katika hospitali mbalimbali kujisalimisha, kuripoti kuwa walikuwa karibu na hawa watu ili waweze kuwekwa kwenye karantine na symptoms zao kuweza kuangaliwa iwapo wana ugonjwa huu au la. Lakini pia wanasema kwa sababu wameona wiki ambazo zimepita watu ambao wamekuwa wakipata ugonjwa huu imekuwa ikiendelea kupungua, wana matumaini kuwa Kwa sasa hivi, endapo chanjo hii itaanza kutumiwa mapema mapema, kumaanisha wiki 2 ambazo zitafuata, itaendelea sana kupunguza idadi ya watu kupata ugonjwa huu wa Ebola. Na pia endapo itafanya kazi na kuonyesha kuwa inaweza kutumika na watu wengi zaidi, basi endapo kutakuwa na taifa lote barani Afrika ambalo litaripoti mlipuko wa ugonjwa huu wa Ebola ambayo imesababishwa na aina hii ya Sudan, basi kutakuwa na chanjo ambayo itasaidia kupunguza idadi ya watu kupata maradhi hayo.
Mwanahabari wa BBC Rhoda Odhiambo akisema nasi kutoka Uganda. Maafisa wa Ukraine wanasema Urusi imepiga tena makombora katika miji kadhaa nchini humo. Maafisa hao wanasema makombora hayo yamelenga vifaa vya kuzalisha gesi na kiwanda cha makombora. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, Urusi imenuia kulemaza miundombinu ya nishati ya kiraia nchini Ukraine baada ya kukumbwa na msururu wa vikwazo kwenye uwanja wa vita. Caro Robi na taarifa hiyo.
Maafisa wanasema kiwanda cha gesi na cha kutengeza silaha katika mji wa Dnipro ni miongoni mwa vituo vilivyolengwa katika mashambulizi ya hivi punde, na watu wasiopungua 4 wameuawa katika eneo hilo na wengine 14 wamejeruhiwa. Katika mji wa Nikopol, makombora 70 yanaripotiwa kushambulia miundombinu kadhaa na kusababisha maelfu ya makazi kukosa umeme na huduma za maji. Mashambulizi hayo pia yamelenga majimbo ya Odessa na Kharkiv na kusababisha watu kadhaa kujeruhiwa. Katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ving'ora vya kutahadharisha watu vimesikika vikilia huku maafisa wakionya raia kuwa kuna mashambulizi makubwa kote nchini Ukraine. Ofisi ya rais wa Ukraine imeishtumu Urusi kwa kushambulia Ukraine kwa njia za kuvizia kutoka nyuma zinazofanywa tu na waoga. Naibu wa waziri wa miundombinu wa Ukraine Oleksandra Azarkina ameambia BBC kuwa wanafanya kila juhudi kujenga upya miundombinu, hasa ile inayohusiana na nishati.
As more and more facilities are destroyed by Russian missiles in real time, it causes some problems, but now we still at about 40% of energy infrastructure So we try to repair everything, replace everything, but again, more and more new facilities are being targeted just to make the life of civilians worse.
Kadri vifaa zaidi na zaidi vinavyoharibiwa na makombora Urusi, ambayo husababisha changamoto kadhaa, lakini kwa sasa bado tuko kwenye kiwango cha asilimia 40 ya miundombinu ya nishati iliyoharibiwa. Kwa hivyo tunajaribu kukarabati kila kitu na kubadilisha kila kitu, ingawa kila wakati maeneo mapya yanalengwa, lengo likiwa ni kuyafanya maisha ya raia kuwa mabaya zaidi.
But again, more and more new facilities are being targeted just to make the life of civilians worse.
Vita hivyo vya Ukraine mapema wiki hii vilionekana kuchukua mkondo mpya baada ya roketi kurushwa na kutua Poland inayopakana na Ukraine Jumanne jioni na kuua watu wawili katika kijiji kimoja cha Poland. Licha ya Rais Volodymyr Zelensky mwanzoni kusisitiza kuwa kombora hilo lilirushwa na Urusi, washirika wake badala yake wamedokeza kuwa roketi hilo lilirushwa na jeshi la angani la Ukraine. Hata hivyo, akihutubia mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa, balozi wa Marekani Linda Thomas Greenfield amesema Urusi hatimaye ndo mbeba dhamana wanayowasibu wa Ukraine kutokana na uvamizi wake wa kuishambulia nchi hiyo bila sababu yoyote ya kimsingi.
While we still don't know all the facts, we do know one thing. This tragedy would never have happened but for Russia's needless invasion of Ukraine and its recent missile assaults against Ukraine's civilian infrastructure.
Wakati bado hatujui ukweli wote, tunajua jambo moja: mkasa huu haungewahi kutokea kama Urusi haingeanzisha vita Ukraine na mashambulio yake ya hivi karibuni ya makombora dhidi ya miundombinu ya kiraia ya Ukraine.
The UN Charter is clear.
Mkataba wa Umoja wa Mataifa uko wazi.
Ukraine has every right to defend itself against this barrage.
Ukraine ina kila kitu, ikiwemo haki ya kujilinda dhidi ya janga hili.
Ukraine has every right to defend itself against this barrage.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matumaini kuwa Ukraine inapata nguvu dhidi ya majeshi ya Urusi katika vita hivyo baada ya kuukomboa mji wa Kherson kusini mwa Ukraine, lakini msururu huo wa mashambulizi ya tangu jana unadidimiza matumaini hayo.
Shukran sana Caro Robi kwa taarifa hiyo. Takriban watu watatu wamefariki baada ya jengo moja kuporomoka katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, huku jitihada za kuokoa wengine wasiopungua 10 zikiendelea. Miili ya mwanamume mmoja na mkewe imetolewa kutoka kwenye kifusi cha nyumba yao iliyoangukiwa na jengo hilo la ghorofa 6 lililokuwa likijengwa katika eneo la Ruaka katika vitongoji vya mji mkuu Nairobi. Watoa huduma za dharura wanasema manusura watatu wamepelekwa hospitalini. Sasa kisa hicho kimejiri siku mbili tu baada ya jengo lingine lililokuwa likijengwa kuporomoka tena katika eneo la Kasarani, umbali wa chini ya kilomita 15 kutoka katikati mwa Nairobi na kuua watu watatu. Daniel Manduku alikuwa mkurugenzi wa mamlaka ya ujenzi nchini Kenya na kwa sasa ni mbunge wa bunge la taifa. Nimemuuliza ni kwa nini majengo haya yanaanguka kila uchao nchini humo.
Kuna shida mbili pale. Shida ya kwanza, maafisa wetu wamekuwa walaghai, wale ambao wameajiriwa kufanya kazi ya kuangalia mijengo, kutembea na kuhakikisha kwamba kazi ya mijengo inafanywa kuambatana na sheria zilizoko, wamekuwa walaghai, wameanza ufisadi. Wanapoenda kwa mijengo wanapewa rushwa, halafu hawafuatilii sana sana, hawafuatilii kuangalia kwamba ile mijengo inafanywa kwa njia iliyokubalika. Jambo la pili, lile shirika la National Construction Authority limekuwa likitaka liwe na nguvu ya kupeleka watu kotini. Mkuu wa mashtaka ya umma ndiye Kwa sasa hivi ako na jukumu la kustaki mtu yoyote kwa hatua ama kwa makosa yoyote, na zaidi ya miaka karibu 10 sasa tumekuwa tukitafuta njia ambayo angetusaidia ili mwenye anashikwa na kosa anapelekwa kotini na anahukumiwa. Ile shida iliyopo ni kwamba hata ukishikwa na kosa sasa hivi hakuna yani penalty, there is no penal consequence. Unapewa faini ya shilingi, unatozwa faini ya shilingi 20,000 na unawachiliwa. Tumekuwa tukisema hiyo faini iongezwe iwe kiwango kikubwa, hata kama ni milioni 2 ama milioni 5. Na pia ukifanya makosa kwa mjengo uwe ukifungwa gerezani miaka 5, 3 ama 2.
Naam.
Sasa hivi faini ya shilingi 20,000 kwa mijengo ni pesa ndogo sana, hizo ni simiti 20 peke yake. Kwa hivyo mwenye kujenga anaweza lipa hizo na kesho anarudia yale makosa.
Bwana Manduku, unapotaja tatizo hilo, mtu atakuwa anajiuliza, wakati majengo yanapokuwa yakijengwa, kuna maafisa ambao wanapitisha viwango. Kwa mfano, kuna wale wanaotembea na kuangalia kwamba jengo hili linajengwa na wanaweka sahihi kwamba limejengwa kwa njia inayostahili. Hawa maafisa kwa nini wanaruhusiwa kuendelea na kazi wakati kazi yao kihakika hairidhishi ama haistahili?
Vile nimekueleza, hawa maofisa ambao sisi wakati nilikuwa pale nilikuwa nafanya juu chini nikihakikisha kwamba wameenda kuangalia majengo. Siku hizi hawafanyi hivyo. Siku hizi wanapewa rushwa, hawafuatilii, both at the county, yani serikali za ugatuzi, na pia katika serikali ya National Construction Authority. Kumekuwa na ulaghai pale, yani shida, there's been laziness, no one is seriously taking his work because hakuna namna mjengo unaweza jengwa mpaka ghorofa ya 5 6 bila afisa wa serikali kutembelea mjengo huo. Lazima wawe wakitembea pale asubuhi, wanapewa kitu kidogo, wanaenda. Hiyo ndio shida pale.
Mheshimiwa Manduku, wewe kwa sasa ni mbunge na bungeni ndiko sheria zinazotengenezwa. Unapanga kufanya nini kuhakikisha kwamba tatizo hili linasuluhishwa kabisa?
Ndio tayari ninajua ya kwamba kuna ile building code, yani sheria ambayo imetengenezwa na watu wa construction industry ya kupitisha standards za construction, iko bunge sasa hivi. Kitu cha kwanza ambacho nitafanya na nishaanza tayari kuongea na wabunge wenzangu ni kuhakikisha kwamba hizi regulations ama building code regulations zimepitishwa, kwa sababu zile ambazo tunatumia Kenya sasa hivi ni za mwaka 1968, mwaka wa 68. Sasa hivi kuna sheria mpya ambazo zilitungwa, lakini zimekuwa zikienda polepole, lakini sasa ziko bungeni na mimi nitahakikisha kwamba kupitia uwezo wangu zitapitishwa hivi karibuni.
Naam, sasa tuelekee viwanjani kwake Isaac Mumena.
Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno na Manchester United Cristiano Ronaldo, sehemu yake ya kwanza ya mahojiano imetolewa jana Jumatano, ikiwa mchezaji huyo akilaumu timu yake ya Manchester United na meneja wa timu hiyo kwa sasa Erik ten Hag. Katika mahojiano yake ya kwanza amefahamisha kuwa alikuwa karibu kujiunga na timu ya Manchester City kabla ya kujiunga na Manchester United. Alitakiwa na meneja wa timu ya Manchester City Pep Guardiola, lakini alishawishika na meneja wake wa zamani Sir Alex Ferguson na kuamua kujiunga na timu yake ya zamani ya Manchester United. Ikiwa zimesalia siku 3 kuanza kutimua vumbi kombe la dunia nchini Katari, leo kunachezwa mechi za kirafiki za kimataifa kwa timu zinazoshiriki michuano hiyo. Michezo ya mapema iliyocheza leo, Peru imeondoka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Paraguay. Wawakilishi wa Afrika katika michuano hiyo, Black Stars ya Ghana imeichapa Switzerland magoli 2 bila majibu. Morocco inatarajiwa kucheza dhidi ya Georgia. Mechi nyingine, Japani kutoana jasho dhidi ya Canada, Jordan dhidi ya Hispania na Syria kujipima nguvu dhidi ya Belarusi. Wakati huo huo, kocha mkuu wa timu ya Uholanzi Louis van Gaal kwa mara nyingine amekosoa maamuzi ya kuipatia Katari kuandaa kombe la dunia. Hayakuwa maamuzi sahihi kutokana na ukubwa wa mashindano yenyewe na taifa ni dogo hata katika soka. Na sasa tetezi za soka Ulaya na Paula Ode.
Mkuu wa Sporting Lisbon Federico Varandas amekanusha ripoti zinazohusishwa na klabu hiyo ya Ureno kutaka kumnunua Cristiano Ronaldo, akisema kwamba dau la kumnunua fuadu huyo wa Manchester United na Ureno halijajadiliwa kamwe. Picha ya Ronaldo ilitolewa nje ya uwanja wa Manchester United wa Old Trafford saa chache kabla ya mahojiano yake na Piers Morgan kupeperushwa siku ya Jumatano. Mazungumzo ya kandarasi kati ya kiungo wa kati wa Uingereza Mason Mount na wakili wa Chelsea yanaendelea na mafanikio yamepatikana katika wiki chache zilizopita.
Kukiri kwa Eden Hazard kwamba huenda akaondolewa Real Madrid mwezi wa Januari kunaweza kuwa habari njema kwa Newcastle United ambayo hapo awali ilihusishwa na kumtaka kumnunua kiungo huyo wa kati wa Ubelgiji. Vilevile, kiungo wa kati wa Ufaransa Adrien Rabiot anasema anahisi bahati kutokamilisha uhamisho kutoka Juventus kwenda Manchester United msimu wa joto.
Turejee Afrika. Mashindano ya kimataifa ya mchezo wa kuogelea Kana Zone 3 yanaanza kutimua vumbi kuanzia kesho jijini Dar es Salaam.